Watu wengi sana milango yao ya baraka imefungwa bila wao wenyewe kujua, na ndio maana kila wanachokifanya hakifanikiwi. Sasa leo nataka nikuoneshe namna ya kufungua milango ya baraka ili pesa ziweze kumiminika katika biashara yako, pesa ziweze kumiminika nyumbani kwako. Nisikilize kwa makini sana, usiondoke, baki hapo hapo kwa sababu utakuja kunishukuru baada ya kuangalia video hii. Hivi unavyoviona hapa ni vitu vya asili ambapo nitakwenda kukufundisha namna ya kuvitumia ili kuweza kuvutia baraka katika kazi yako au katika biashara yako. Mdalasini ni moja kati ya vitu ambavyo vimebeba nguvu kubwa sana katika ulimwengu wa kiroho. Kama ukiweza kujua namna sahihi ya kuweza kutumia huu mdalasini, basi unayo nafasi kubwa sana ya kuweza kupata mafanikio. Hivi vitu unavyoviona hapa, hizi ndizo silaha zetu za kiroho tutakazokwenda kuzitumia. Hii ni glass ambayo mara nyingi huwa inatumika kunywea maji. Lakini kama wewe utakuwa huna glasi ya kioo kama hii unayoiona hapa, labda una glasi ya bati au ya udongo au una kikombe chako tu cha plastiki, unaweza kutumia. Si lazima uwe na glasi kama hii ya kwangu. Hii ni mdalasini. Mdalasini hii tumezoea kuitumia kama kiungo katika chai au vyakula mbalimbali. Lakini pia mdalasini hii imebeba siri kubwa sana katika ulimwengu wa kiroho. Kama nilivyosema hapo awali, mdalasini una uwezo mkubwa sana wa kuvuta ustawi katika maisha yetu. Halafu sasa kuna baba lao, chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe ndiyo kila kitu katika ulimwengu wa kiroho. Hii chumvi ya mawe ina uwezo wa kulinda, ina uwezo wa kuponya na ina uwezo wa kufanya maombi yako yawe more strong, yawe more powerful. Na ndio maana mpaka makanisani huwa wanatumia chumvi. Hapa kuna siri kubwa sana imebebwa katika chumvi ya mawe. Nguvu nyingi sana za ulimwengu zipo hapa, yaani nguvu za universe. Lakini katika ile chumvi ya unga ambayo watu wengi ndio tumezoea kuitumia katika mapishi, ile kidogo ina walakini, ile tayari imeshakuwa processed. Kwa hiyo kwa kiasi fulani tayari imeshatoka katika ule uasili wake. Kwa hiyo baadhi ya nguvu za universe, yani nguvu za ulimwengu zinakuwa zimepungua. Kwa hiyo hapa chaguo sahihi ni chumvi ya mawe. Na pia hapa tuna maji. Haya ni maji safi, maji ya kisima. Lakini pia kama utakosa maji ya kisima, una uwezo wa kutumia maji mengine yoyote yale, kwa sababu maji haya tutakuja kuyatia chumvi. Kwa hiyo hata kama kutakuwa na nguvu mbaya zozote, zitaweza kuondoshwa na chumvi ya mawe. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Kama una maji ya bomba, maji ya mvua, maji ya mtoni, ya ziwani, yoyote yale unaruhusiwa kutumia. Na kitu kingine utatakiwa kuwa na kijiko. Kwa hiyo hizi ndio silaha zetu katika ulimwengu wa kiroho. Sasa inapaswa unisikilize kwa makini sana, usije ukakosea hata hatua moja. Lakini zoezi letu ni rahisi sana, usiogope. Hatua ya kwanza, utachukua glasi yako hii hapa, kisha utatakiwa kuweka kijiko kimoja cha chumvi ya mawe. Hiki ni kijiko kimoja cha chumvi ya mawe, tunakiweka kwenye hii glasi ambayo ipo tupu, unaweza kuona. Baada ya hapo, utatakiwa kuchukua kipande kimoja, yani kimti kimoja cha mdalasini, hiki hapa. Kisha utatakiwa kuweka kwenye paji lako la uso. Nadhani paji la uso wote mnalifahamu. Ukishaweka kwenye paji lako la uso, utatakiwa kutamka maneno haya hapa. Ukiwa umefumba macho yako, utasema hivi: kwa kupitia mdalasini huu, ninaomba milango ya baraka iweze kufunguka katika biashara yangu au katika kazi yangu au nyumbani kwangu. Kwa hiyo hapo wewe utaangalia. Kama ni mwajiriwa utasema kazini, kama ni mfanyabiashara utasema katika biashara yako, au kama ni mtu ambaye upo nyumbani Na unatarajia kupata kazi au unatafuta kazi, basi utataja nyumbani. Na unapotamka maneno hayo, hakikisha unatamka kwa hisia pamoja na kumaanisha kwa hali ya juu sana. Yaani usiwe katika mzaha wala masihara ya aina yoyote ile. Utaweza kuona kuna nguvu fulani zinaingia katika mwili wako. Usishtuke. Hizo ni nguvu za kiulimwengu au tunasema power of the universe. Ukishamaliza kutamka maneno hayo, utachukua kile kipande ambacho ulikiweka kwenye paji lako la uso, kisha utatakiwa kukichanganya sasa na hizi mdalasini nyingine. Utachanganya kama hivi. Lengo la kuchanganya ni kufanya hivi vipande vyote vya mdalasini viweze kubeba maombi yako. Baada ya hapo, mdalasini pia itatakiwa kuingia kwenye glasi yako. Hakikisha hauachi kipande hata kimoja. Sasa unaweza kuona glasi yetu ina chumvi ya mawe pamoja na mdalasini. Sasa zoezi linalofuata, utatakiwa kuweka maji kwenye hii glasi yako. Baada ya kuweka maji, unaweza kuona jinsi layer zilivyojitenga. Hii ni layer ya mdalasini na huku chini tuna chumvi ya mawe. Sasa inatakiwa tuchukue kijiko ili tuweze kuchanganya mchanganyiko huu uweze kuchanganyika vizuri. Hakikisha unachanganya vizuri kabisa na hii chumvi iweze kudissolve kwenye haya maji. Chumvi inaondoa negative energy zote zilizopo kwenye maji haya na pia inarahisisha maombi yaliyopo katika mdalasini huu yaweze kufika kirahisi zaidi katika ulimwengu au universe. Kwa hiyo hii ni moja kati ya combination yenye nguvu sana katika ulimwengu wa kiroho. Kila kitu hapa kinakamilisha kitu kingine. Baada ya kuchanganya, huu ndio mchanganyiko wetu, unaweza kuona vizuri. Baada ya hapo, utatakiwa kuweka mikono yako juu ya glass kama hivi. Kisha utasema hivi: kwa kupitia chumvi hii pamoja na mdalasini ambazo nimeziweka kwenye maji haya, ninaomba nguvu za universe au nguvu za ulimwengu ziweze kupokea maombi yangu, na insha Allah maombi yako yataweza kupokelewa nawe utapata mafanikio kama ambavyo watu wengine wameweza kupata mafanikio yao. Haijalishi wewe ni dini gani, nguvu za universe ni kwa ajili ya kila mtu, uwe Mkristo au uwe Muislamu. Jambo la msingi ni kuamini katika nguvu za universe, yaani nguvu za ulimwengu. Ninaposema ulimwengu namaanisha dunia, sayari zote na nyota zote. Vitu hivyo vyote kwa ujumla wake tunaviita ni ulimwengu. Na nguvu hizi zimewekwa na yule ambaye ameumba ulimwengu huu, yaani creator. Tunamaanisha Mungu Mwenyezi. Kwa hiyo basi, unayo hiari ya kuamua kuzitumia nguvu hizi au kutokuzitumia. Sasa basi, kinachofuata katika glasi hii yenye mchanganyiko huu hapa, utatakiwa uiache ilale usiku kucha ikiwa hivi hivi na mchanganyiko wake. Usiifunike, utatakiwa kuiacha wazi hivi hivi ili nguvu za universe ziweze kupokea maombi haya.
Asubuhi ukiamka, utatakiwa sasa kutoa hii mdalasini iliyopo kwenye maji kama hivi. Hakikisha unaitoa yote, yale mabaki makubwa makubwa yote yanatoka. Haya sasa yanakuwa ni kama makapi tu, hayana kazi. Lakini zile nguvu zote za universe, yani nguvu za ulimwengu, zinakuwa tayari zimeshafyonzwa kwenye maji. Na pia chumvi yote itakuwa tayari imesha dissolve kwenye maji. Kwa hiyo haya makapi yanakuwa hayana kazi tena. Kisha hakikisha umetoa mabaki yako yote ya mdalasini. Sasa utatakiwa kumiminia haya maji kwenye chupa ya maji. Kisha utafunga chupa yako na haya maji utatakiwa kuyahifadhi sehemu nzuri na salama. Haya maji kama unavyoyaona, utakuwa unachanganya kidogo kwenye maji yako ya kuoga. Utakuwa unaogea kwa muda wa siku 7. Yaani utakuwa unamiminia kidogo kidogo kwenye maji yako ya kuoga. Na ndani ya hizo siku 7 hakikisha haya maji yanakuwa yameisha. Kwa hiyo wewe mwenyewe utaangalia namna ya kukadiria ili haya maji ndani ya siku 7 yawe yameisha. Kwa kuogea maji haya utajihakikishia mambo yafuatayo. Kwanza, nyota yako itang'ara. Yaani utaweza kusafisha nyota yako. Lakini pia jambo jingine, utaweza kufungua milango ya baraka au utaweza kufungua vifungo vilivyokuwa vimeifunga nyota yako. Kama wewe ni mfanyabiashara, utaanza kuona wateja wanaanza kumiminika katika biashara yako. Na kama wewe ni mfanyakazi, yani umeajiriwa, utashangaa unaanza kupata bonus za hapa na pale na mambo yako yote yanakuendea vizuri kabisa. Na kama ni cheo, unaweza ukapanda cheo, na kama ni bahati ya kuokota pesa, utakuwa unaokota pesa mara kwa mara. Madili yataanza kukufuata. Yaani hapa sasa sio wewe utaanza kuhangaika kutafuta madili. Yaani wewe utashangaa tu ghafla unapigiwa simu, kuna dili sehemu fulani, au unashangaa tu watu wanaanza kukuunganisha na kazi katika sehemu mbalimbali. Hiyo ni kiashiria cha kwamba nyota yako sasa inang'ara, yaani inaonekana katika kila kitu. Na ndio maana hata katika madili watu wanakuona wewe tu. Yaani kila unapoenda watu wanakuona wewe. Mtu akipata zali fulani amekutana nalo, wa kwanza kukufikiria inakuwa ni wewe. Lakini kama nyota yako ni chafu, imefifia, imefungwa, huwezi kuitwa kwenye madili. Utashangaa tu watu wako wa karibu wanapata kazi nzuri za maana, wanapata madili makubwa makubwa, lakini hawakuiti. Sasa wewe utaanza kuwachukia, utaanza kuona kwamba hawa watu hawanipendi au hawanijali, lakini kumbe sio, ni kwamba nyota yako imefungwa, huonekani. Yaani mtu anapopata tenda fulani ya kazi, kwa muda huo anakuwa hakuoni wewe, yaani hakufikirii kabisa. Baada ya kupata kazi sasa ndo anaanza kukukumbuka. Kwa hiyo ni muhimu sana kufanya hili zoezi ili uweze kung'arisha nyota yako na uweze kufungua milango ya baraka katika maisha yako. Wale wote ambao watakwenda kutekeleza jambo hili watakwenda kupokea miujiza yao. Kama na wewe unaamini utakwenda kupokea muujiza wako, andika hapo chini kwenye comments, nipo tayari kupokea muujiza wangu, na inshallah Mungu atakwenda kukutimizia hitaji la moyo wako. Wakristo huwa wanasema katika jina la Yesu hakuna kitu kinachoshindikana, na Waislamu huwa tunasema inshallah.
Kama utakuwa na swali lolote kuhusiana na video hii, usisite kuniuliza hapo chini kwenye comment, nami nitakujibu. Na kwa wale wote ambao ndio mara yao ya kwanza kutembelea channel hii, naomba nikukumbushe usisahau kusubscribe channel hii. Karibu sana.